Huko mkoani Iringa, wakazi wa mkoa huo wamemkumbuka Mwalimu Nyerere kwa kuwataka Watanzania kuchagua viongozi wenye mwelekeo wa kuenzi mambo mazuri yaliyofanywa na muasisi huyo, ikiwa ni pamoja na kurejesha maadili kwa viongozi. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga anaripoti zaidi.
Licha ya wananchi wengi kuendelea na shughuli zao, lakini baadhi wanafuatilia matangazo ya maadhimisho ya kumbukumbu hiyo kupitia vituo mbalimbali vya televisheni, hali inayoonyesha bado wanathamini mchango mkubwa uliofanywa na baba wa taifa katika taifa hili. Wananchi wanasema waridhiki na mwenendo wa baadhi ya viongozi wa sasa,
kwa sababu ingekuwa wanafuata yale ambayo Mwalimu Nyerere anayataka, tusingekuwa tupo hapa tulipo kwa asilimia kubwa.
Ya kikubwa kwa sasa inatakiwa tubadilike, tuangalie mwalimu alikuwa anafanya nini, mwalimu dhamira yake ilikuwa ni nini, alafu na sisi tutake action tufanye kama alivyokuwa anafanya mwalimu.
Wito kuelekea uchaguzi mkuu hapo Oktoba 25.
Mungu atusaidie kwamba watu waangalie sasa kwamba tumefika hapa tulipo, tunajianza vipi katika miaka hii ambayo tunatarajia kufanya uchaguzi, tuchague watu ambao watarudisha angalau ile miko ambayo Mwalimu Nyerere alitengeneza, kwamba kama taifa tunatakiwa tupite katika njia zipi ambazo ni sahihi na kutuongoza katika taifa letu la Tanzania.
Kituo cha televisheni na redio ya taifa TBC vikapewa changamoto ya kuandaa vipindi vingi kadri iwezekanavyo vya hotuba za Mwalimu Nyerere ili kuwafunza vijana namna ambavyo mwasisi huyo wa taifa alivyosimamia maadili na utendaji kazi pamoja na kukuza uzalendo.
Tutegemea chombo cha taifa kama TBC wiki moja kabla nyuma ingekuwa inarusha vipindi tofauti kwa wakati mrefu, at least hata lisali moja, lakini tunaona baada ya taarifa habari wanarusha kipande kidogo afu basi. Ni sehemu mojawapo ya kuwafanya vijana wanaotaka kugombea madaraka kujifunza kupitia spichi za Mwalimu na kukumbusha viongozi kuwa wazalendo, kuacha ubinafsi na ufisadi.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.